Akitafuta kupatiwa ticket ya ODM hapa juu. Hii shule iko hapa juu inaitwaje? Hapo ndio tulikuwa na Babu Owino. Na niliona chenye kilifanyika hadi tukapata hiyo nini ticket. By then nilikuwa nimehamisha kura yangu kutoka hapa Soweto nikaipeleka home Kisii juu ya hiyo laini, kupanga laini kubwa kupiga kura. So mi kenye naweza advise Babu Owino, juu ananijua, si eti anijui, asisimame ugavana Nairobi. Because wakati tulikuwa mkutano huko Caltex ile huko, Babu Owino alisema anataka 2017 MP ya Embakasi, anataka na 2022. 2027 Babu Owino mwenyewe tukiwa kwa mkutano huko chini alisema anataka kuwa governor, aende term mbili, akimaliza term mbili aende upresident. So anaenda akipanda juu, anaenda akipanda juu.
Wacha huyu jamaa ongee mambo yake.
So hiyo ni pombe naongea. So mi nataka kuambia Babu Owino hivi, kama anataka kupanda siasa, anataka kupanda siasa yake, aache kudanganywa na kina Songa Songa na huyu jamaa mwenye anatupigia kelele hapa saa hizi.
Tole huyu jamaa. Unataka kuongea alafu
Aangalie watu wa Kenya wanahitaji nini na aangalie watu wa community yake wanahitaji nini. Saa hizi vile baba anaenda Addis Ababa, Wajaluo wanapaki bila kingpin. Na kuna mwingine ameniambia hapa Wajaluo wapangwingi.
Order, you have a question.
Babu Owino,
Order, order. Ukisema hapana, pepa mkono, uliza hapana yako kenye inamaanisha. Sawa? Haya, uko na swali? But
oh, mmejipanga.
Order, simama muulize swali. Full stop. Wewe ngojea huyu aulize kwanza.
Asante sana Mr. Speaker. Mbunge mwenzangu, wakati unaongea kwa bunge usiseme Wajaluo hawana kingpin. Sisi Wajaluo tupangwingwi na tuko na kingpin na tumejificha. So mimi nakuomba heshimu wale Wajaluo ambayo wako kwa siasa, lakini hiyo mambo unaongea hiyo achana nayo.
So kumaanisha you are informing the member.
Yeah.
Sio swali.
Sawa, wacha niendelee.
Haya.
So chenye ningeambia Babu Owino, kuna zile kaunti zenye magavana wanatoka, wanamaliza 10 years wanaenda. Like now huko kwao Kisumu. Gavana amemaliza 10 years ambaye ni Anyang' Nyong'o. 2027 hata simama. Babu asisimame hapa Nairobi. Asichukue advice ya watu wamelewa kama hawa. Asichukue advice ya kina Songa Songa juu wanapatiwa handouts.
Bwana, wacha kuentertain hii nonsense bwana. Usiku. Usiku hii bunge si yako bwana. Hizi ndio nonsense yenye hatutaki bwana.
So mimi ningeambia Babu Owino aende Kisumu. Why anaenda Kisumu? Mbona Babu Owino anaenda? Ungeniuliza mbona uambie Babu Owino aende Kisumu kuliko kupiga kelele.
Huyu jamaa hajapata tu mtu anampiga kofi mmoja hadi apotee.
Babu Owino aende Kisumu juu ya kitu ya kwanza, Kisumu iko na vacant. Hakuna mwenye wanaenda kupigana na Babu Owino huko Kisumu. Huyu Ochanda, sijui Ochienda ama Ochanda, apart from kutumia pesa na kuweka watu kama matiti za umbwa kuwapatia pesa, Ochanda hana idea ya uongozi. Babu Owino akienda huko Kisumu, saa hizi aitishe mkutano na Ochanda aitishe mkutano. Utapata Babu Owino mkutano yako iko mingi kuliko ya Ochanda. Kitu ingine, oh, Ojienda.
Haya, wind up.
Bana, ng'ani
Okay.
Order.
endi dwaro party bwana.
Order member. Nini bawe?
Wewe entertain nani bwana?
Haya, endelea. Ukiongea ukiwa hapo utatuambia nini unaongea.
Jadala koro ketho ne mchele Magi gik miketho go.
Mr. Speaker, asante sana kwa kucontrol parliament.
Jodago onego bed ni bedo evicted.
So, Babu Owino ningemuadvise kama anataka kupanda hadi afike upresident, aende aulize ugavana Kisumu.
Bwana, hii ni ujinga bwana.
Juu ukiangalia leo ile maombi yenye imepigwa huko Bomas, nilikuwa naangalia, niliona baba mwenyewe Raila Odinga.
Wewe anafaa pigwe bwana. Huyu jamaa
Nilikuwa nadhani ni Babu Owino amekaa hapo karibu yake. Wakati nilikuwa naangalia kamera nilipata ni Sakaja. Baba mwenyewe aliambia Sakaja, nimekuachia Nairobi.
Wind up.
Na ukisikia baba amesema nimekuachia Nairobi, anajua chenye anafanya.
Bwana, ingeni tuko bidii.
So mimi ninge advise Babu Owino, sisi tunakupenda na tuko ready kukusupport ile kiti yenye unataka. Saa hizi MP umeongoza, tumeona matunda yako. Nataka tu uende Kisumu usaidie watu wa Kisumu.
Hiyo tu ndio ningekuomba, lakini usichukue advice za watu warevi kama hawa na akina songa songa wenye wanataka ninia handouts, ukuje kuuliza ugavana Nairobi, utaanguka.
Haya. Wind up. Sawa. Haya.
Najivunia sana. Najivunia sana kwa sababu nakumbuka miaka kadhaa ambayo tumepita tukienda uchaguzi wa 2022, Mr. Speaker. Watu wengine hapa pengine hatungekuwa na sauti ya kuongea kwa sababu we were the supporters of UDA. The moment we were mentioning William Samoei Ruto here in parliament, hii bunge la Jacaranda, tungekuwa tunapata shida kubwa sana. Lakini leo hii, Mr. Speaker, nikisikia kwamba our competitors wako na plan ya kuvunja chama cha ODM waingie UDA, ni furaha tele, Mr. Speaker. Nafurahia sana, Mr. Speaker. Tuseme ukweli, Mr. Speaker. Mr. Speaker, na tukawaelezea, Mr. Speaker, na tuliwaambia hapa, Mr. Speaker, tukiwa hapa kwamba chama ya ODM akikuwa chama na hawa watu, Mr. Speaker, tunawaambia hawa ni watu ambao wanashangilia Raila Odinga, lakini hawakuwa na plan, Mr. Speaker. Leo hii tumeshika Raila Odinga mkono, tunampeleka AU. Wao ndio wako wanasimama hapa wanasema kwamba hawataki Raila Odinga ashinde kiti cha AU. Ni supporters wa Raila Odinga, Mr. Speaker. Nakaa chini na tafakari sana. Najiuliza maswali mengi. Does Raila have the true supporters? Ama ni the hecklers, watu wa kumpigia tu kelele wakipita? Mr. Speaker, when I look people like Nuru Okanga, Mr. Speaker, these are the people who make noise for Raila Odinga and they can give him nothing, Mr. Speaker. Tuseme ukweli, Mr. Speaker. Tuseme sana ukweli. Na nikatupa swali hapa, Mr. Speaker, nikauliza wale watu ambao pengine wamekimbia kwa Azimio wamerudi katika upande ule mwingine, wanasema kwamba Raila Odinga will be, William Samoei Ruto will be one term president. Wakuje hapa. And I'm very much ready to sit here and listen to you. Nataka mtuletee the procedures and the method that you have, the methodology that you have to ensure that William Samoei Ruto is a one term president, Mr. Speaker. Kwa sababu that the same same people walitupigia kelele hapa 2022 wakasema kwamba they have all the procedures, wako na machinery, wako na serikali, wako na Uhuru Kenyatta, wako na Matiang'i. Leo hii watuletea Matiang'i to compete with William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Tunashangaa kabisa. Do they know what they want in this country? Wakuja tuambie wanataka nini, Mr. Speaker. Tunasimama hapa kutuambia. Na wacha niwaambie kitu moja. Jana nimesikia watu wakisema hapa kuhusu Mulembe. Let me say something here, Mr. Speaker. I come from Western Kenya. Na wakati ulikuwa hapa tukawaambia wenzetu, let us be where the leadership is going. Our kingpin is Musalia Mudavadi. Some of the Luhya people walikuwa hapa na kierere kierere mingi wanatuambia kwamba wanafuata ule mzee wa nyororo kwenye shingo. Leo hii huo mnyororo wa shingo, wa nyororo kwenye shingo is today with us in government, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli. Leo hii we have some funny Luhyas wanatembea wakituambia kwamba they are following Natembeya. Natembeya is just a one term governor in Trans Nzoia, Mr. Speaker. Wewe Mluhya umesimama hapa unasema kwamba uko na imani kwamba ati Natembeya can be president of Kenya. You are joking, Mr. Speaker. So you want to bring Natembeya with William Samoei Ruto. Na wewe utapigia Natembeya kura? Na una simu wako utapigia Natembeya kura? Natembeya nakupatia shilingi 200 kuja mpigie kelele hapa. Tusemezane ukweli, Mr. Speaker. We need to become the president of this country, Mr. Speaker. Can Omtatah from Busia, our one-term senator, to be the president of this country, Mr. Speaker? Huyu Matiang'i mwenyewe hata kura hapa Kisii. How can he become the president of this republic, Mr. Speaker? Let us be the truth, Mr. Speaker. Nobody can compete with William Samoei Ruto hata ulete namna gani, Mr. Speaker. Na Raila Odinga sisi tumeshampanga. And I want to say it from here. Ule mtu mwenye ana doubt kwamba Raila Odinga hatashinda AU, I want to tell you, we are in the government and we know what the government is all about. William Samoei Ruto ameweka mikakati yote. Raila Odinga anasema atapata kiti cha AU chairperson. Hiyo upende usipende. Kama una doubt, kama they ask me. On 16 we shall be somewhere celebrating for Raila Odinga. Nyinyi watu wa ODM mumeangusha Raila miaka 20. Today we are the only people tuenda kufanya Raila Odinga kuwa something in this world, Mr. Speaker. Mmekuwa mkimwangusha, sisi tunataka kumfanya kuwa kitu. Kwa hivyo ukijua kwamba umekuwa kwa Raila and you are coming to UDA utuangushe, you better go away, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli, Mr. Speaker. You better go away. Let us remain vile tumekuwa, Mr. Speaker. Kwa sababu we form the government and the government is ours, Mr. Speaker, and we are there up to 2032, Mr. Speaker. Wale watu ambao bado anazidi kudoubt, Mr. Speaker, and I want to tell you, baada ya William Samoei Ruto, yule msele mwenye mlikuwa mnadharau, Mr. Speaker, ambaye anasaidia Raila Odinga kuwa chairperson wa AUC, will be the next president of this republic, Mr. Speaker. Hiyo.
Ingine yote mnakuja kututajia hapa, Mr. Speaker, you are wasting time. Mtu amesema ati William Samoei Ruto amepigwa wapi? Amepigwa Isiolo. I want to remind you, tulikuwa pale, watu nyinyi mlikuwa mmepiga pale mawe na William Samoei Ruto. Is it the president of Kenya, the president of Kenya?